Tunaenda kufanya kazi kwa kuangalia mapungufu yaliyopo katika kipindi ambacho kilichopita hayakuweza kufanyika, kwa sababu changamoto haziwezi kuisha kwa siku moja. Tunaenda kuchukua yale yaliyobaki na kuyaendeleza na kuhakikisha kwamba tunatafutia ufumbuzi wake, na vile ambavyo vitakuwa vimeainishwa kwa tija kwa kipindi kijacho, tunaenda kusimamia utekelezaji wake. Tunafahamu kwamba kuna changamoto na kero. Tuna ndugu zetu wafanyabiashara kwa jimbo letu la Bariadi, wafanyabiashara wa sokoni, kuna vibanda unakuta kwamba wao ndio wamejenga, lakini unakuta kwamba wao wanachukua asilimia kidogo zaidi ya mapato, lakini halmashauri inachukua asilimia kubwa zaidi. Hizi ni kero ambazo zimekuwa zikiwatatiza wananchi wetu na wafanyabiashara wetu wa Bariadi. Lakini haya yote tunaenda kutafuta namna bora zaidi ya kuona tuwe na win-win situation, wananchi na wafanyabiashara wetu wafaidike na vibanda vyao ambao wamevijenga kwa nguvu zao, na halmashauri pia iweze kujipatia mapato yake. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba tunaenda kusimamia fedha ambazo zinatolewa na halmashauri ambazo zinatokana na mapato hayo katika kuendeleza barabara zetu na kuwasimamia wakandarasi hawa ambao mara nyingine kwa nia njema au kwa kupindisha kidogo taratibu, tutaweza kutafuta ufumbuzi wake kwa kuwa na kamati maalum ambazo zitakuwa zinashirikisha pande zote mbili na kuongelea namna bora zaidi ya utekelezaji wa miradi hii. Lakini pia tunafahamu kwamba katika upande wa barabara tunakuwa na changamoto moja kwamba makubaliano yanakuwa labda upana wa barabara ni mita kadhaa, lakini mtekelezaji au mkandarasi anapokuja kujenga hiyo barabara kunakuwa na upungufu wa zile kilomita. Maana yake kwamba wanakuwa na iba kwa njia ambayo mtu wa kawaida hawezi kugundua, lakini ukifuatilia ni kwamba kile kipande kimoja hata cha mita moja ukiwa umeshapunjwa, kipande cha mita moja ukisafiri kilomita 2-3 tayari ni fedha nyingi sana tunakuwa tumeibiwa, lakini utekelezaji au ufuatiliaji ndio unakuwa changamoto. Sasa hayo mimi naenda kuhakikisha kwamba nasimama pamoja na baraza la madiwani, tutasimama kidete kweli kweli kuhakikisha kwamba hatutokuwa na simila yoyote kwa yeyote atakayetaka kutupunja kile ambacho tumetamani kwamba tuwe nacho. Naamini kwamba hatutawaangusha kwa sababu tunaenda kunyoka kweli kweli, tunaenda kusimamia kweli kweli, hatutakuwa na mzaha kwa yale ambayo ni kwa maslahi ya taifa na maslahi ya wananchi wa Bariadi. Tuna changamoto nyingi sana za madaraja, bado kuna sehemu barabara hazijafunguliwa. Tutaenda kuhakikisha kwamba tunatafuta namna bora zaidi ya kufungua barabara. Tunafahamu kwamba kuna barabara ambazo tayari ziko tayari, lakini tatizo ni daraja. Tunaenda kujaribu kufungua, kuunganisha kata zetu na halmashauri ya DC. Sasa mimi katika vipaumbele vyangu, baadhi ya maeneo ambayo naenda kuyafanyia kazi ni kuhakikisha kwamba kwenda kuimarisha na kuboresha michezo yetu kwa kuanzisha ligi kutoka katika ngazi za kata, tarafa na hatimaye katika jimbo zima, ili baadaye tuweze kuwa na manufaa na michezo, kwa sababu tunaweza kupata ajira kutokana na hiyo, kwa sababu tuna faida nyingi za michezo. Kuna kuburudisha. Faida ya pili, wananchi watakaohusika na michezo wataweza kupata fursa ya kufanya mazoezi na kuimarisha afya zao. Na faida ya tatu, tutaweza kuwapatia vijana sehemu ya kupumzikia badala ya kukaa kwenye vijiwe, na hatimaye wangeweza kuangukia kwenye genge la uhalifu na hatimaye kuligharimu taifa letu. Baada ya miaka miwili mitatu tutaweza kushuhudia kwamba tuna wachezaji katika ligi ya pili, ligi ya kwanza na ligi kuu wanaotokana na jimbo letu la Bariadi. Michezo, tunapoongelea michezo hatuwezi kuwasahau wasanii. Wasanii wetu wamesahaulika kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kuwa nimezunguka nao kwa kipindi cha kampeni, nikagundua kwamba kuna wengine wana vipaji vikubwa sana, lakini wanahitaji kuendelezwa. Sasa matamanio yangu ni kwamba tuje tuwe na vikundi au association ya wasanii waweze kushirikiana na tuweze kutafuta namna ya kuwasaidia, na hatimaye kwa kufanya hivyo tutakuwa tumewasaidia ajira, watakuwa wamejiajiri na sisi tutakuwa tumewapa sapoti, na hatimaye tunakuwa tumeboresha maisha yao na maisha ya watu wanaowategemea. Mpiga dili ambayo itatokana na mimi kwamba nimepewa mamlaka ya kusimamia lile, basi watakuwa na bahati mbaya sana, kwa sababu kwa kweli nimenyoka kweli kweli na sitakuwa naangalia mtu usoni. Inawezekana nikajipatia maadui kwa kusimamia haki, lakini sidhani kama yule anayejua maana ya kuwa mwakilishi atanionea, ataona kwamba nina tatizo katika kusimamia hilo, kwa sababu huo ndio wajibu wangu wa kwanza, kwenda kusimamia yale maslahi ya wananchi, yale maslahi ambayo yanaenda kubadilisha maisha ya wananchi. Wewe kama mpiga dili unakuja kutupigia dili kwenye barabara, daima tutanyanyuka na wewe, hatutakuangalia. Na wewe hata kama wewe ni diwani au kama ni nani, hata kama ni mimi mwenyewe, mimi kwa kweli nitapenda haki ikatendeke. Na ndio maana nasema kwamba pia tuna miradi mingi sana ambayo inafanyika hapa Bariadi, lakini katika miradi hii unashangaa kwamba watekelezaji wanaokuja kuchukua tenda zote, hata tenda ya kusupply cement peke yake anakuja mtu kutoka Mwanza, wakati matajiri na wafanyabiashara wakubwa wako hapa. Unashangaa hospitali zetu zinajengwa kwa gharama kubwa, lakini hakuna mwananchi anayetokana na jimbo hili anayenufaika na miradi hiyo. Naomba niwahakikishie wananchi wa Bariadi, kwa kunipatia imani yenu, na mimi nitakuja kuwalipa maendeleo, na maendeleo hayo nitafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunayapata yote kwa pamoja.